Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ameturuhusu kumtumikia tukiwa hapa duniani, kwamba uhai wetu tulionao ni kwa ajili yake, kumpa yeye sifa, kumuinua kuliko viumbe vingine vyote. Wanadamu tumepewa nafasi hii ya kumtukuza Mungu kwa namba moja, lakini wengi tumeshindwa kutambua jambo hili, wengi limetushinda. Hatimaye sasa hata wanyama na ndege wa angani wanatushinda sisi wanadamu. Lakini Umoja Prayer Line tumeamua kufanya kitu cha tofauti, hasa katika eneo la sifa. Tunataka tumsifu Mungu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema, ametupa neema tena siku ya leo. Niko mbele zenu, naitwa Mama Mchungaji Anne Kapenda kutoka kanisa la Bethel Deliverance ambalo liko Tabata Kinyerezi, Sauti ya Uponyaji. Tuko karibu na shule ya msingi ya Kinyerezi, lakini mkabala na shule ya Michael Mausa Memorial School ambayo ni English Medium. Tuko hapo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo anatupatia kila siku, lakini pia sambamba na hilo tuko na huduma ya Umoja Prayer Line ambayo imeanzishwa kule Marekani, Dallas, Texas, na mtumishi wa Mungu Abisalom Nasua ambaye ni Mtanzania. Huduma hii ya Umoja Prayer Line inahusisha watu kutoka makanisa mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali ambao tunamuomba Mungu kwa pamoja, tunamwabudu Mungu na kumsifu Mungu na kumtumikia Mungu aliyetuokoa. Na pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao sasa tunaenda kumwabudu Mungu, tunaenda kumsifu Mungu. Naomba andaa moyo wako, andaa nafsi yako, andaa mwili wako, akili yako na nguvu zako, maana Biblia inasema kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu. Twende tukamfanyie Mungu wetu ibada. Wakati huu niwakaribishe wana praise and worship kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu kwa
Yesu niache moyo wangu, moyo wangu. Oh, Yesu niache moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Oh, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watumishi wa Mungu, naitwa Mchungaji Innocent Kapenda. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Bethel Deliverance Center hapa Tanzania, na kanisa hili liko maeneo ya Kinyerezi, wilaya ya Ilala hapa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile chini ya huduma hii na chini ya kanisa hili la Betheli, tunayo huduma inayoitwa Umoja Church International Outreach Prayer Line, na huduma hii ya Umoja Church iko Marekani, imeanzia pale Marekani Dallas, ikiwa imesimamiwa na kuanzishwa na mchungaji kiongozi wa huduma hii anaitwa Absalom Nasua pamoja na timu yake yote. Na sasa tumekuwa share, tumeunganisha maono kati ya kanisa la Betheli na huduma hii ya Umoja Prayer Line. Na kwa sasa hapa Tanzania, Kinyerezi kwenye kanisa la Betheli ndo kituo mama, ndo center ya huduma ya Umoja Prayer Line. Ndo huduma ya Umoja Prayer Line ilipo, ndo kituo na ndo center ilipo ya huduma ya Umoja Prayer Line. Na huwa tunafanya makusanyiko yetu kila Jumamosi mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Tunakuwa na makusanyiko ya maombi, na pia tuna huduma za Umoja Prayer Line kupitia mtandao online ambazo zinafanyika kila siku kupitia mtandao online. Oko tunaingia moja kwa moja kupitia mtandao, kupitia online, na tunashiriki hizo ibada za kila siku, ibada ya asubuhi, ibada ya mchana na ibada ya jioni. Na imekuwa baraka sana kupitia huduma hii ya Umoja Prayer Line. Na huduma hii ya Umoja Prayer Line inashirikisha makanisa mbalimbali na inachukua watu kutoka makanisa mbalimbali, kutoka huduma mbalimbali, tunakutana pamoja kwa ajili ya maono ya Umoja Prayer Line. Nipende kusema tu wazi kwamba kwa kweli napenda kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maono haya na kwa ajili ya baba kiongozi ambaye ni baba yetu na ni mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Absalom Nasua kutoka pale Marekani pamoja na mke wake pamoja na bodi nzima. Lakini vile vile nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya dada Jessica ambaye ni mkurugenzi mkuu wa huduma ya Umoja Prayer Line pale Marekani. Na tunashukuru kwa ajili ya umoja na ushirikiano. Tumeona baraka za Mungu nyingi na tunaona maisha ya watu yanabadilika kupitia huduma ya Umoja Prayer Line. Watu wanaokoka, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanamjua Yesu. Na vile vile tunaona vile ambavyo watu wanakuja kwa pamoja katika roho ya umoja na ushirikiano mkubwa. Na makusanyiko yetu ya kila Jumamosi yamekuwa na watu wengi. Na sasa tunaanza kuwa na vituo katika kila mkoa. Tuna kituo Arusha sasa, na tunategemea kuwa na kituo Mwanza, tunategemea kuwa na kituo Mbeya, na mikoa yote ya Tanzania tunategemea kuwa na vituo, hizi senta za Umoja Prayer Line kwa ajili ya maombi. Na vile vile sasa tuna kituo kingine tunakianzisha. Kuna watu tayari tumeshapata kutoka Nairobi, kutoka Eldoret kule Kenya na kutoka Uganda. Tunaanza kuona ile ndoto ambayo Mungu ameiweka kwenye moyo wa mchungaji Absalom Nasua kwamba kuhakikisha kila mahali pawepo memba, pawepo watu wana Umoja Prayer Line. Mtu akiangukia popote ajikute anaangukia mikononi mwa wana Umoja Prayer Line. Ni huduma ambayo imekuwa baraka sana kwa taifa la Tanzania, na tunaona namna ambavyo Mungu anaikuza kwa kasi na anaikuza kwa nguvu. Tunachoomba tu ni Mungu atusaidie ili ndoto ipate kutimia, maana hili ndo lengo. Na sasa katika kituo chetu cha Kinyerezi cha Umoja Prayer Line tumeanza huduma ya uimbaji. Tuna timu ya praise ambayo iko vizuri mno kwa namna ambavyo hakika tunamtukuza Mungu kwa ajili ya timu hii. Tumepata watu ambao wana moyo wa pamoja kutoka madhehebu mbalimbali, wanakutana kila Jumatatu, kila Jumanne na Jumamosi wanakutana kwa ajili ya mazoezi na wanafanya vizuri mno. Na tunatamani kuona hii ndoto inatimia katika viwango vya kimataifa, katika viwango vya kimataifa. Tunamwamini Mungu. Kongamano linalokuja kama sio hili La 2019, tunaamini kongamano linalokuja 2020, timu kutoka Tanzania, kutoka Umoja Prayer Line Tanzania itakuja kuhudumu kwenye kongamano linalokuja la 2020 na itakuwa baraka ya ajabu. Kwa kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wabeba maono na kwa ajili ya bodi nzima. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Absalom pamoja na mkurugenzi mkuu Jessica pamoja na timu yote, ma managers, intercessors na wote ambao ni watendakazi kupitia madhabahu hii ya Umoja Prayer Line. Imekuwa baraka na hakika tunaomba Mungu atusaidie ili kuitimiza hii ndoto kwa uaminifu wote. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile unaweza kutaka kuwasiliana nasi. Unaweza kuwasiliana nasi, unataka kujua huduma hii iko wapi na inafanya nini. Tunapenda tukukaribishe katika ratiba zetu. Na kila Jumapili tunapatikana kanisa la Betheli Kinyerezi. Kanisa la Betheli, yani ukitafuta kanisa la Betheli Deliverance Center, sauti ya uponyaji Kinyerezi, pale kwa Pastor Kapenda. Ukifika Kinyerezi unashuka kituo cha shule ya msingi Kinyerezi, utakutana na bango la kanisa liko pale. Ni dakika 5 tu kufika kanisa mahali lilipo. Na kanisa liko kwenye kibarabara cha zamani, ni mkabala kabisa karibu na shule ya msingi Kinyerezi, lakini karibu na hiyo shule kuna shule nyingine inaitwa Michael Mausa. Utaona kanisa liko hapo, kanisa kubwa zuri la kisasa, limefungwa vioo vya aluminium. Ni kanisa la wakati, ni mahali Mungu anatembea na neema ya Mungu inatembea. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi, karibu sana, Jumatano saa 11 jioni, na vile vile siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada. Lakini vile vile unaweza ukatusikiliza, tunapatikana pia, huwa tunarusha vipindi vyetu kwa njia ya redio. Tuko Wapo Radio kila siku ya Ijumaa saa 4 usiku huwa tunarusha mahubiri na vipindi vyetu pale. Lakini vile vile ukitaka kuja katika ratiba zetu za Umoja Prayer Line, tunafanya makusanyiko yetu ya Umoja Prayer Line kila siku ya Jumamosi mwisho wa mwezi, yani ile Jumamosi ya mwanzo wa mwezi na Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunakutana hapa. Lakini vile vile unaweza ukashiriki ibada zetu za Umoja Prayer Line kupitia online, unaweza kutupata vile vile. Lakini vile vile huwa tuna makongamano ya kimataifa ambayo tunayafanya kila mwaka pale Dallas, Marekani. Na sasa tuko kwenye maandalizi, kila mwezi wa tatu tunakuwa na kongamano pale Dallas, Marekani, na vile vile haya makongamano yanafanyika kila mwaka. Kama unapenda kushiriki katika haya makongamano kwa namna moja au nyingine, unataka kuwa sehemu ya haya maono, tunakukaribisha sana na Mungu akubariki sana. Basi namba zetu za simu unaweza kututafuta. Mimi nayeongea na wewe ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Betheli, lakini vile vile kwa wakati huu mimi ni mwenyekiti wa huduma ya Umoja Prayer Line hapa Tanzania. Ni kiongozi, ni mwenyekiti wa huduma hii ya Umoja International Prayer Line hapa Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi, ukitaka kuwasiliana nami na ukitaka una jambo lolote unataka kutaka kujua, basi tunaomba tutafute kwa namba zifuatazo. Ni 0756 14 73 92, 0756 14 73 92. Vile vile unaweza ukatupata kwa namba nyingine ya 0652 0652 20 79 49, 0652 20 79 49. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana. Amani iwe kwenu. Shalom, shalom. Ubarikiwe na Bwana.